Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya rabbana salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala nabina Muhammad alayhi salatu wassalam, qala al-Islam nadhifun, al-Islam nadhifun fatanadhafu. Mwanangu kuja na pesa wewe. Mia, asante. Rasul atuambia al-Islam nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu janna illa nadhif. Al-Islam nadhifun, Uislamu ni kitu safi. Sikizeni haya maneno ya mtume wetu kwa makini. Ya Ramadhani leo mwezi ngapi? Mwezi 8. Rasul kasema maneno haya miaka 1443 leo. Akawaambia Waislamu wa zama zile na wa sasa kuwa al-Islamu nadhifu, Uislamu jamani ni kitu safi. Na vile ni kitu safi, akatoa amri akasema fatanadhafu, basi nanyi Waislamu jisafisheni muwe safi kama Uislamu. Fa innahu, kwani hakika la yadkhulul janna, hakuna atakayeingia peponi katika Waislamu aliopiga shahada ila isipokuwa nadhifu, Muislamu alo safi. Sikizeni haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saa ingine waweza soma hadithi papara papara bila kuzingatia, lakini inachotakikana unaposoma hadithi au aya Qur'ani uizingatie na kuichunguza undani wake. Kuna Waislamu wengi wafunga, waswali, wajenga misikiti kama sisi hapa, waenda haji na umra, wana sijida kubwa, watu wa iftar, lakini moto waongoja. Kwa nini? Si wasafi. Fi kulubihim maradhun, mioyoni mwao mna maradhi, si wasafi. Rasul akatuambia al-islamu nadhifu, Uislamu wenyewe ni kitu safi. Min Allah, Allah ni msafi, Uislamu ni safi, Qur'ani ni safi, Muhammad ni msafi. Fatanadhafu, basi nanyi Waislamu jisafisheni muwe kama huo Uislamu. Fa inna, kwani hakika nyinyi Waislamu nyinyi, la yadkhulu aljanna, hakuna atakayeingia janna kesho kiyama ila isipokuwa nadhifu, Muislamu alikuwa msafi. Haya ni maneno mazito. Usafi uko sehemu ngapi? Zifuatazo. Kuna usafi wa mwili, utaoga kwa sabuni na maji, utakuwa safi. Uchukue tauli ujifute, utafute nguo nzuri. Usafi wa nguo utaifua na maji uipige pasi. Mdomo utapiga mswaki. So usafi wa mwili waoga na sabuni na maji. Usafi wa nguo utafua na maji na sabuni upige na pasi. Alafu kuna usafi wa kulubi, usafi wa moyo. Moyo wako uwe unaamini qala Allahu qala Rasul, unafuata yaliyoamrishwa na kujiepusha na yaliyokatazwa. Wakati moyo wako unafuata yaliyoamrishwa na Allah na Mtume na kujiepusha na yaliyokatazwa na Allah na Mtume, ukawa hapo katikati ya Mungu wayafuata alivyoamrisha, ya Mtume wayafuata alivyoamrisha.
Ya Allah aliyokataza wajiepusha nayo, ya Mtume aliyokataza wajiepusha nayo, unakuwa katika alislamu nadhifun, unakuwa safi. Hapa waswali, wafunga, waenda hija kama una uwezo, watoa zaka na sadaka, wafanya khairati, huku moyo wako hautaki lolote ambalo limekatazwa na Allah Mtume, unajiepusha nalo. Huo ndio usafi. Lakini leo hii Waislamu wengi waswali, wafunga, lakini si wasafi. Bikaulihi taala, bismillahir rahmanir rahim, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum walakin la yash'urun. Limadha la yash'urun? Aljawab, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum adhabun alim bima kanu yakdhibun. Uchafu ni huu. Allah anakuambia wa minan nasi, kuna na watu katika Waislamu ampiga shahada, yuwaswali, yuwafunga, asema ameamini Allah, yaqulu amanna billahi, tunaamini Mwenyezi Mungu, wa bil yawmil akhir, na tumeamini akhira, kiyama. Allah sema wama hum bimuminina, ili hali wao hawana imani hiyo, japo waswali na kufunga. Fi kulubihim maradun, nyoni mwao wana maradhi. Tena fazadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu atazidisha hayo maradhi yao. Walahum, na watapata watu hao adhabun, adhabu alimu, yenye uchungu mno, bima kanu, kwa wale ambao yakidhibuni walikuwa wakiyakadhibisha. Maradhi gani haya? Kwanza unafiki. Wamkuta mtu ni mnafiki, mtu ni hasidi, mtu ana chuki na wenzake, ana madharau, ana kejeli, ana kibri, ana propaganda, ni mchawi, ni mwanga. Baada ya tarawih hapa Rukangana ndio kapaka subuhi watu mtaani, na asubuhi waswali naye msikitini. Hayo maradhi hayo. Kuna watu katika hii Kenya hii, kuna watu katika hii Kenya hii Waislamu wanalala Tanga Giningi, ale nyama ya mtu akufa na asubuhi kwa hapa hapa nyumbani. Wako watu sampuli hiyo. Fi qulubihim maradhun, nyoni mwao hao wana maradhi ambayo hana dawa chemistry. Mtu ni Muislamu lakini ona Uislamu rangi yake na kabila yake. Kama wewe si rangi yake akudharau. Ah, shekhe gani ule mduruma yule? Mduruma kama mashehe Mijikenda nini kuna mashehe kwani? Aona kuwa shekhe mpaka labda kutoka mji fulani au rangi fulani ndio wa shekhe. Kama si kabila yake anayoitaka na si rangi hiyo anayoitaka na si mji huo anayotaka yeye, au kusoma kwa mashehe fulani, basi yeye ni wa kwanza kukudharau na kwamba wewe huna Uislamu, si shekhe, hukusoma, si kiongozi, hujui Uislamu. Fi qulubi maradhi, mgonjwa huyo. Kwa sababu Uislamu, al-Islam si rangi yako, al-Islam si kabila yako, al-Islam si mpaka usome Cairo au Misri au Kibokoni au Lamu au Northeastern. Huo si Uislamu. Al-Islam si lazima Muhindi au Mwarabu.
au Mbulushi au Marekani au Mjerumani. Alislam huwa alkhudu' walinqiyadu lima jaa bihi nabii sallallahu alayhi wasallam. Alislamu, Uislamu huwa alkhudhu'i, ni kuheshimu, waliinqiyadu, na kuyafuata kwa dhati yapi? Lima jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama hata kama ni Mwarabu, ni Muhindi, ni Mmijikenda, ni Mkikuyu, ni Msomali, ni Mjerumani, ni Mrusi, lakini hufuati yale ambayo Allah Mtume kaleta, wenda motoni kwa ushahidi wa Qur'ani. Ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab, ami yake tu, Mwarabu tena Mkureshi tena ami yake Mtume. Zilishuka aya bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad. Ami yake Mtume ni, yani ni abu ya Mtume. Ya serera sura nzima, tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab, naye amekishangamia. Maagna, haitamfaidisha anhu huyo Abu Lahab malu, mali yake, wa makasaba, na chochote alichokichuma, umbea, usabasi, udaku, chuki na Uislamu, uhasidi, hawatamsaidia. Sayasula naran, ataingia motoni, mbali na kuwa ni Mwarabu, ni Mkureshi, tena ami yake Mtume. Sayasula naran, Abu Lahab ataingia motoni, asiatoki hii, yuko motoni Abu Lahab. Ukureshi wake, Uarabu wake, weupe wake na kuwa karibu na Rasul hakukumsaidia. Kwa nini? Hakuyafuata yaliyoletwa na Mungu na Mtume, yuko motoni. Tena wamraatuhu, na mke wake pia yuko motoni. Nini kawapeleka motoni? Hawakufuata yaliyoamrishwa na Mungu na Mtume, hawakujiepusha yaliyokatazwa na Mungu na Mtume. Sasa ikiwa huyu Abu Lahab Mwarabu mweupepepepe Mkureshi tena ami ya Rasul sallam yuko motoni, we nani hapa sende motoni? Sasa kama wewe jidai kwamba umeupe, kabila yako nzuri, umesoma sana, lakini unadharau, una kiburi, una kejeli, ni hasidi, ni mnafiki, ni mchawi, wafanya Uislamu rangi yako na kabila yako, we ni mgonjwa wewe. Fi kalbika maradhun, fi qulubihim maradhun, nyoyoni mwao mna maradhi. Fazadahumullahu maradha, na Mwenyezi Mungu sampuli hiyo huwazidishia maradhi hao ya unafiki na kufuru. Walahum adhabun alim, na watapata adhabu kali sana, bima kanu yakdhibun, kwa yale ambayo walikuwa wakiyakadhibisha. Kwa hivyo narudia hapa, juzi nilipokuwa nazungumza na mamufti wa Kenya nzima, wakati tumezindua ofisi ya mufti wa kitaifa na serikali ikatuma mwakilishi kuja kuizindua ofisi hiyo ya mufti wa kitaifa chini ya baraza la KEMNAC, niliwaambia wale ambao mpaka sasa wanakasumba kuona kwamba Uislamu rangi yake ni kabila yake au mzalano kwa maalumu, wenda motoni wewe. Na sasa ugonjwa huu mwingi, twachukiana Waislamu, twatukanana sana, twadharauliana sana, kejeli zimekuwa nyingi. Mambo ya Kiislamu yakifanywa hakuna kanisa la simama likapiga. Huyo na Mkristo amesimama anavunja mambo ya Waislamu, wala serikali. Atazuka Muislamu avunje jambo la Kiislamu, atafute aya ayosongonyewe iambatane na ule ugonjwa alionao moyoni, ila kubwage wewe. Leo tumbakia nyuma. Tanzania na mufti bara, Zanzibar na mufti, Uganda na mufti, Rwanda, Burundi, Cairo, Maka, mataifa yote ya Kiislamu ukienda kuna mufti wa kitaifa na mashekhe wa mikoa, mashekhe wa kata kwenda chini. Kenya tangu uhuru mpaka sasa mufti hakuna. Wamekaa wachague mufti, wabakie watatu, wakiondoka hapo wataka kundi lingine. Lakini yule ni kabila gani? Lakini mweusi yule ansoma, lakini yule si Mdigo tu. Ansoma lakini mbara Mjaluo yule. Watakaliwa hao mpaka mwisho disqualify. Ukabila, ubaguzi wa rangi, dharau, kejeli kati ya Waislamu zimefanya Kenya miaka yote ofisi ya mufti hakuna. Wanazuoni wapo hawapendani. Kila chaguliwa sie. Chaguliwa wapi? Bara. Bara na Waislamu gani? Atachaguliwa wapi? Mgunya, Wagunya wako nyuma wale. Gunya kwa mufti lini? Watu wapi? Toka kule. Mdigo na tangulia Mdigo kwa aka mufti Mdigo bwana. Haya ndiyo maradhi tulionayo. Fi qulubihi maradhun fazadahumullahu marada. Sisi kama KEMNAC tumekataa ugonjwa huu. Katiba yetu ya KEMNAC ambayo mimi ni mwanzilishi na nimeandaa katiba hii kisha na wenzangu, tuliweka kwamba ni lazima Kenya kuwe na mufti wa kitaifa, mufti wa mkoa, mufti wa county, mufti wa sub county na mufti wa ward. Na juzi mwezi wa 7 mwaka jana, KEMNAC iliandaa kongamano la siku 3, tukaita wanazuoni 40 kutoka bara na pwani, siku 3 hapa Kwale. Nketa mashefa huko alikataa kuja. Juma Ngao mjua sisi. Haya, mambo julikane kaa. Tukakaa siku 3. Hata mwalimu wangu alionisomesha University Kenyatta, Dr. Abdalla Khair, pia labda alikuweko hapo. Masharifu, baadhi ya masharifu wa Lamu walikuweko hapo. Wasomi kutoka bara walikuweko hapo. Tukakaa siku 3. Tukasema lazima tuwe na mufti. Lakini tumwambie nani? Cheo kipi? Tumwambie rais katika memorandum. Tukasema Mheshimiwa Rais, mwaka ujao tutaleta mufti wa Kenya. Tukasema akti ya wakfu bunge ipitishe. Tukasema kwa memorandum hiyo, wapwani Waislamu kila mtihani waanguka, lazima lirekebishwe. Na mambo mengi tukaandika, tukampelekea rais. Akamtuma Polycarp Onyango, director wa maendeleo kutoka Ikulu, akaja. Kutoka memorandum hiyo ikaenda kwa rais, na hatukupingwa kuleta ofisi ya mufti. Na juzi tukaanza harakati, tukatafuta CV za wasomi kila kaunti, tukapata CV za wasomi waliosoma Malaysia, waliosoma Sudani kule Mdurumani, kuna waliosoma Madina, kuna waliosoma Uturuki. Tumepata wabara na wapwani wasomi wa dini. Unakuta mtu ana diploma sheria law, ana diploma secular, ana degree sheria law, ana degree secular, ana PhD sheria, ana PhD secular. Tumepata wasomi wa Kijaluo, wa Kikisii, wa Kikuyu tele. Tukaweka mamufti kwa ngazi za kiusomi. Mufti 47 akaja Mombasa, mufti wa 8 wa kila mkoa akaja Mombasa, na mufti wa kitaifa. Na serikali ikatuma mtu kutoka Interior, mkuu wa mkoa akatuma mtu wake kutoka kwa Matiang'i akawa pale, na tukaidhinisha rasmi mufti wa kitaifa na mamufti wengine. Na hivi sasa serikali inasema mamufti wote sasa Kenya nzima wafanye kazi na serikali, na tatizo lolote linalokwenda kwa mufti kwa serikali wasikizwa. Kwa mara ya kwanza tumefika daraja hiyo. Hivi mufti ampeleka chakula huko Mazoreni huko. Sheikh Omar Buya Abubakar ni msomi kutoka Tana River. Naibu wa mufti tumesema atatoka bara. Hatutaki yale makosa ofisa chief kadhi yale, kwamba chief kadhi kila mwaka mpaka atoke pwani na kabila maalum, rangi maalum. Tumepinga hiyo. Na mwaka jana nilisimama kidete na hii bodi yangu walipochagua makazi wa kabila Mlolongo tukienda harusini, tukapigia simu president akapata habari, tukaandika barua saa 3 asubuhi tukaicancel hiyo list hiyo, kabila moja mpaka na foleni hivi.
Tafikiria Waislamu wengine hatukaikata. Na bado inshallah bado. Kwa hivyo tuna mufti wa kitaifa. Sasa siku zote katika maumbile hufanyi jambo ukakubaliana kila mmoja. Kuna mwenye kuunga na mwenye kupinga. Ambaye apinga wewe endelea kupinga wewe. Lakini jua azu unapinga pinga, mufti yuko anaendelea mbele. Wewe shauri yako. Wewe pinga, sisi tuenda mbele. Kwani Muhammad hakupingwa? Mja ambaye amesifiwa na Allah bikaulihi taala, la yantiqu anil hawa, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Na alipingwa. Nabii Isa alayhi salam hakupingwa? Alipingwa. Mungu hapingwi mpaka sasa. Kuna watu wasema hakuna Mungu. Sasa yeye kama wapinga ofisi ya mufti wa Kenya kwa sababu alianzisha ofisi hiyo, waona si kabila yako. Yaani huoni mimi ni Muislamu. Shida kubwa ya kupingwa huku kule Mombasa na pengineko ni aloanzisha ni Juma Ngao na hawa wenzake hao. Kama wana Waislamu gani wale? Mijikenda wale tu. Mufti mufti. Ah, basi mbona Uislamu mzuri sana na hutaki kwa Mijikenda? Wewe ni malaika. Kilokufanya tangu 63 usiweke mufti na wewe ni bora nini? Na alikuzuia zile zama za kutetemekea binadamu kwa sababu hata rangi fulani zinkwisha. Alislamu huwa al-khudu'i wal-inqiyadu lima jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam. Na mimi siogopi binadamu yoyote, naheshimu binadamu yoyote, lakini siogopi, namuogopa Mungu pekee yake, ndio nafanya haya. Sasa sema mengi huko. Wao mpewa pesa, wao za Waislamu. Watu uliza kwenye Facebook, Juma Ngao mjua yeye. Wala pesa za Waislamu kwa serikali. Nyinyi watu wazima. Hii serikali ya Kenya ina pesa za Waislamu toleo. Nyinyi watu wazima. Kuna siku serikali sema hasa tusoma budget bilioni 2 ni za Waislamu wa Kenya. Halafu mimi kaenda nikazila. Mshasikia nini? Sasa wale wasemao Juma Ngao na Kemna kazi yao ni kula pesa za Waislamu kwenye serikali. Watuambie hii pesa ya Waislamu kwenye serikali bajeti yake asoma bunge lipi? Juzi bajeti ilisomwa. Mshasikia kuna bajeti ya Muslims Kenya? Ndio zile zile. Mmeshindwa nyinyi kwa sababu mwatukuza rangi. Mwatukuza rangi, mnadharau Waislamu wenzenu, mwakejeli Waislamu wenzenu, mna viburi, mwajiona bora kuliko Waislamu wengine, na haya maradhi. Haya maradhi haya. Na mimi nawashauri kama mwenyekiti wa Baraza Kuu la Ushauri Kenya, Waislamu wamefunga waandika urongo, watukana watu kwa Facebook urongo, huoni haya sababu wewe mweupe hauna kidevu kirefu kuliko changu na cha organizing secretary.
Waislamu wenye tabia hiyo
Haya maradhi, na maradhi haya chemist hayana dawa. Dawa yake ni kutubu kwa Mwenyezi Mungu na kuleta istighfar. So kama una kidevu chako kirefu na rangi yako na kabila yako na ulikozaliwa ndio Uislamu, wewe ni mgonjwa. Na ingelikuwa Uislamu ni rangi ya mtu, basi Abu Lahab angeenda peponi, angeenda peponi na Bilal angeenda wapi? Angeenda Bilali. Angebidi ni hata mweusi, mimi mweupe. Ingelikuwa Uislamu rangi ya Abu Jahal angekwenda peponi. Abu Lahab angeenda peponi. Ingelikuwa Uislamu ni rangi ya mtu. Ingelikuwa ni rangi ya mtu Uislamu, Bilal bin Rabah radhiallahu anhu angekuwa motoni hizo. Lakini Uislamu ni imani. Bilal yuko peponi kwa imani. Alipanda kwa imani Bilal. Si rangi, si kabila, si alikozaliwa. Abu Lahab na Abu Jahali waliporomoka kwa kukosa imani wakaenda motoni. Siku moja Rasulullah alipokuwa amekwenda mbinguni, sallam, yuko katika anga za mbingu kule juu, yuwasikia miguu katika janna yalia kwa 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 kwa. Akauliza Jibrili, nini hiyo? Bilal alayhi salam akamwambia, huyo ni Bilal bin Rabah akitembea ardhini, mishindo ya kutembea kwake yasikika katika janna. Akamuuliza, kwani ana ibada gani anayoifanya? Kaambia akamuulize.
Aliporudi Bilal bin Rabah akamwambia Bilal bin Rabah, nimesikia mishindo ya nyayo zako janna, una ibada gani wewe? Akamwambia mimi hudumu na udhu na sekee mtu ndani, nikitawadha tumbo langu halina upepo, si kama sisi mzee. Sasa lakini kilomfanya awe daraja gani ni imani. So na kimalizia, na washauri ndugu zangu hapa, msitetemeke watu kwa sababu wana rangi fulani. Mtume hakuwa hivyo. Mtume alisema pepo ni yule ambaye ameamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata kama ni mtumwa wa Kihabashi. Na jahanamu ni ya yoyote alomkufuru Mungu na mtume, hata kama ni bwana wa Kikureishi. Hawa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jamani, alislamu nadhifu, Uislamu ni kitu safi jamani. Fatanadhafu, jisafisheni Waislamu. Fa inna, kwa hakika, la yadkhulu janna, hata ingia peponi kwa sababu waswali sana, wafunga sana na mchafu, ataingia peponi illa nadhifu, ule msafi. Waswali si mchawi, waswali si hasidi, wafunga si mzinifu. Wala tarawehi ugeuke paka ukaenda Tanga kalama yetu ukarudi. Waswali mwenzako na duka humhusudu. Waswali mwana mwenzako ampenda vizuri humhusudu. Yaani Muislamu ambaye moyoni mwake hana maradhi hayo, lakini kama waswali bado una hasad, bado aroga wenzako, bado una chuki, bado una madharau, bado una kiburi, bado una kejeli, hata kwa sababu ni mweupe, kwenda motoni. Ni maradhi hayo ndugu yangu, tubia. Na wengi wana maradhi haya. Angalia mtu, yule anasoma yule. Soma wapi yule bwana? Wajuaje? Kuna watu wengine usiku pia sema nini kwa Mola wao. Kwa haya machache nitakoma hapa. Sitaki na kama yule shekhe ambaye alikwenda msikitini. The mosque ni msikiti wako ni mpya, hauna mikeka. Endelea msala wake. Wafika pale shekhe msikiti ingia paka pomoni kule. Baada ya sala niambia imamu, naomba kidogo dakika 5 nitoe hotuba. Dakika 5 tu shekhe. Kaambia basi zungumza. Yule shekhe akatoa hotuba ndefu jamani, mpaka watu wakasinywa. Waliposinywa wakatoka msikitini, kakunja mikeka, wakitoka mmoja mmoja mpaka msikiti ukamalizika. Kabaki mzee mmoja hapa kiblani hapa, yuatoka machozi. Sheikh akamwangalia huyu mzee atakuwa huyu mpaka yualia. Hii hotuba imemgusa. Basi akazidisha ile hotuba. Yule mzee yualia. Zaka kama machozi tu. Alipokuja akasema, nakushukuru sana mzee Sheikh, watu wametoka lakini wewe umesubiri mpaka nikamaliza. Nikamwambia, ustadhi, kumkanyaga mswala wangu Sheikh. Umeukanyaga mswala sasa nikikuvuta utaanguka. Umalizi. Na ngoja mkeka Sheikh. Ushamaliza ondoka basi nichukue mkeka wangu. Kumbe walia sio kwamba anataka, ni antoka na Sheikh akamaliza. Atoa aya tu akizibwaga. Sasa kama wewe Sheikh wewe. Nitakoma hapa nikitaka Waislamu tuwe na umoja, tuache mizozano, tusibaguane kirangi, kikabila wala kimiji. Makanisa yako mbali sana kwa sababu wana maendeleo. Utakuta kanisa lina ardhi eka 200, kanisa lina ardhi eka 1000, wajenga universities. Angalia misikiti yetu wewe, afadhali hapa mna Marekani. Misikiti mingapi ni msikiti hawana hata plot ya kujenga choo? Wakati makanisa yalipokuwa chukua ardhi na yalikuja juzi 1846, Waislamu walikuja hapa miaka mingi sana. Angalia msikiti Mandhari Kibokoni una eka ngapi? Konzi una eka ngapi? Msikiti wa Shibu una eka ngapi?
1200.
Sasa hali ya kuangalia kumbuka Juma Ngao asubuhi, Juma Ngao mchana, Juma Ngao. Mimi nafanya mambo yangu. Kemna tumeona iko Kenya nzima. Tumefunga ofisi ya mufti. Wewe baki na Juma Ngao na kuna wengine labda karibuni. Wewe baki na Juma Ngao tu, we lead others follow inshallah. Na kuangaliwa hao msikiti, ukipata msikiti chukua eka 100 mbele. Nenda kwa serikali. Huu ni msikiti. Soko sote tunataka jenga shule hapa. Tunataka jenga madarasa. Wenzetu makanisa yalizinduka, ardhi ni mali. Nenda hapa Cathedral Fontanella, hiyo Catholic Church. Hapo Fontanella. Ina karibu eka 200. Nenda Ukumbusho Anglican kule. Ina karibu eka 150. Nenda msikiti wa Mandhry wa mwanzo kujengwa. Hauna hata kipande cha eka. Mwisho kwisha Wamejengewa Fort Jesus. Hebu naambie wewe, ngome ya Yesu imejengwa pale. Wapi Fort Muhammad? Manake hapa Waislamu walikuja mwanzo wa Mombasa. Hao maliwali wote wa Mombasa walikuwa ni Waislamu, kina Saali na wengineo. Ilikuwaje kujengwa Fort Jesus, Fort Muhammad haikujengwa? Kwanza walikuwa na ardhi ile nani? Si Waislamu? Juma Ngao anasoma vipi? Aswalisha vipi? Ugonjwa wewe. You are sick, my friend. Miaka hiyo Kibokoni ina Fort Jesus. Hakuna primary school Kibokoni wala secondary school. Ni ila Aldina kule chini pembeni kule. Lakini kuna Fort Jesus. Na uwanja mkubwa lile ploti kubwa likatwa pale. Mandhari mahali padogo na watawala walikuwa Waislamu. Ilikuwaje? Ni haya maradhi haya. Dharau, kejeli, kujiona bora kuliko mwingine, na yale ya umma muhimu uyafanyi. KEMNAC yabadilisha hilo. Tukienda mahali fanya msikiti na plot nyingi zibaki ziende mbele kule. Kwa haya machache ndugu zangu, na uchungu mwingi, tuache kuangalia watu, tufanye ya umma yenye kusaidia umma. Wa hadha, salamu alaykum. Vice Chairman, tafadhali salimia kidogo alafu.
Chairman, Katibu Mkuu, Mufti wa Sub County ya Matuga, wasimamizi wakuu wa Markaz Aisha, wazazi, wageni na wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi si mzungumzaji, lakini kutoa salamu kama na mwenyekiti wangu, tukumbushana tu haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika aya nyingine Suratu Safat Mwenyezi Mungu atuambia limithli hadha falyamalul amilun. Waliohifadhi Qur'ani, Mwenyezi Mungu awazidishie na wapanulie kifua chao, wazidi kuhifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa mifano hii basi wafanye wenye kufanya, na kufanya ni kama huku, badala ya maneno mengi. Lakini kwa matatizo tulionayo mengi, tufunge kikao chetu hiki na maneno haya ambayo washairi wasema, laisa alyatimu man mata abawahu innama alyatimu yatimu alilmu wal adab. Yatima si yule aliyeko kule kwenye maeneo ya kulelewa, jambo ambalo huwa tulikosea sisi wengi, lakini yatima haswa ni yule aliye na uchache wa adabu na elimu. Hana adabu na hana na elimu. Pale panapokuwa watu walio na elimu na wana adabu hawatukani wenzao. Ikiwa watu ni kushindana, tushindaneni katika mambo ya kheri. Ikiwa amefanya fulani hili, wewe fanya lile, kwa sababu sote tunahitajika kuwafanyia umma, na sisi kesho tutakwenda ulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sote ni wachunga na tutakwenda ulizwa kilichokichunga. Nitakomea hapa. Mwenyezi Mungu atuongoze, atupe kila kheri.
Kila aliyechangia hili jambo letu. Kwa sasa tumepata 211,000 na shilingi 70. Takbir, takbir! Mwenyezi Mungu ajalie kheri, ajalie yaliyokusudiwa yawe yataweza kufanyika inshallah. Kashi ni 130,865, cheki ni 80,000. Total ya pesa yote 211,000 na shilingi 70.
Takbir. Allahu barik inshallah.
Haya, njooni wakabidhi pesa zenu. Wewe ndio Mombasa. Au chama amenikabidhi mimi. Lazima mlipa mimi kapu yote hadi hapo. Haya, nataka nizitoe nje pesa hizi